Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, ameikashifu hatua ya serikali ya Jubilee, haswa Rais Uhuru Kenyatta na gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, kwa kile alichokitaja kama kutumia mamilioni ya fedha katika kuzindua mti wa Krismasi, ili hali wapo Wakenya wengi wanaohitaji msaada wa moja kwa moja katika msimu huu wa Krismasi. Shadrack Miti ana taarifa hiyo.
Fataki zilizoshuhudiwa Ijumaa usiku katikati ya jiji la Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alipoongoza hafla ya kuzindua mti wa Krismasi wa kaunti ya Nairobi, zilikuwa za aina yake. Lakini sasa maswali yameibuliwa kuhusu maana ya gharama hiyo nyingi. Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, ameutaja mti huo kwa usio na maana yoyote. Akizungumza mtaani Mathare baada ya kutembelea makao ya watoto ya Christ Chapel, Bi Passaris ameutaja mti huo kwa usiofaa.
Uhuru Kenyatta and his deputy president will actually forfeit the Christmas party that they normally have every year. Even the fireworks that we had yesterday, for me, is a waste of resources, and actually pay the average of 100,000 for at least 500 accident victims and sick people that are in Kenyatta, that are held hostage, sleeping on the floors.
Na huko Ruiru, shirika la akiba na mikopo la Kamuthi liliandaa dhifa ya chakula cha mchana kwa watoto mayatima kutoka makao tofauti ya watoto. Mkurugenzi mkuu Harrison Gatheru akitoa wito kwa madereva kwa uangalifu.
Basi watu wakuwe wajihadhari sana kwa barabara juu hizi ajali zenye zinatendeka ni sisi wenyewe tunasababisha.
Lakini katika kaunti ya Machakos, wakazi wa Konza wanasema hawana lolote la kusherehekea msimu wa Krismasi baada ya ardhi yao kunyakuliwa.
Shamba yenye tuko ni shamba ya mwananchi, ni shamba tuko na makaratasi, na hiyo shamba tuko na kesi nayo kotini na watu wa Ilile.
Wanasema zawadi pekee wanayotarajia kwenye msimu wa sherehe ni serikali kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wamerejeshwa shamba lao. Na katika kaunti ya Nyandarua, Gavana Francis Kimemia alizindua mti wa Krismasi na kuwaomba Wakenya kuonesha upendo kwa wenzao, hasa wasiojiweza katika nafasi mbalimbali.
Wale wananchi ambao walipigania uhuru, wananchi wa Mau Mau, kuna wale wazee katika kaunti yetu ambao tuwapatia chakula, mablanketi, na sio tu wakati wa Christmas leo. Nataka kuweka hawa watu kwa program ya kaunti yetu.
Shadrack Miti, KTN News.